Kwanza kwa kupata na fursa ya kumwaga hayati Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, ambaye ameweza kutuaga na kujielekeza pema peponi. Na sisi kama Warundi tunajua Watanzania si marafiki tu bali ni ndugu wa dhati kabisa, na ndio tumekuja kusaini kwenye kitabu cha maombolezo ili tuweze kumwaga na tuweze kujiunga na wao, tuweze kuwapa faraja, tuweze kuwaunga mkono, tuweze kushikamana nao kwa wakati huyu mgumu wa msiba mzito wenzetu wa Tanzania walioupata, na ndio lengo liliweza kutufikisha hapa. Ninaweza kwa machache tu kusema maneno mawili. La kwanza, alikuwa ni rais ambaye alikuwa anapenda wananchi wake na nchi yake pia na bara la Afrika. Tunaweza tukasema alikuwa baadhi ya marais Pan-Africanist tuliokuwa nao kwa muda huyu. Jambo la pili na sio la mwisho tu, ni kwa machache, kuna mengine ambayo mazuri na makubwa tunaweza tukakumbuka kuhusu yeye, lakini nitamalizia kwa hili kwa kusema kwamba alikuwa ni rais mchapakazi ambaye alikuwa amejitolea kwa kufanya, kutenda na kutimiza kazi na jukumu zake zote kwa kujitolea ili aweze kuipa nchi yake maendeleo. Na kwa ukweli ilionekana kwamba miaka 5 tu Tanzania imepiga hatua na kuvuka daraja la nchi ambazo ziko chini ya maendeleo na kuwa kujipanga kwa lengo na level ambalo linalofuata. Ni kwa hayo mawili naweza nikataja, lakini kuna mengi ambayo mazuri alikuwa anamhusu yeye.